BK TV.
Safi.
Poa.
Poa.
Msuka msuko mzuri sana.
Ni hatari kweli.
Umependeza yani.
Asante.
Da, sasa dadangu, mbona umependeza asubuhi asubuhi hivi?
Nakwambia nashindikiza mdogo wangu.
Nashindikiza mdogo wako.
Mm.
Mdogo wako nani?
Rebo.
Rebo, wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Bade.
Bade.
Mm.
Bade vipi? Wewe na Rebo mna undugu gani?
Mimi ni mtoto wa mjomba wake.
Mtoto wa mjomba wake.
Mm.
Ya, leo anakuacha vipi? Unajisikiaje kwa upande wako?
Ah, najisikia huzuni sana tena sana kwa mdogo wangu kuniacha, nilimlea sana.
Mhm.
Na hivi kisa ameenda tuonani, tutaonana tena siku nyingi.
Mm.
Mm. Nasikia huzuni sana.
Kwa vipi? Mtaonana kwani hata kwa anakuja huku?
Ah, sijui kama anaweza kaja au hawezi akaja. Na mipango ya Mungu sasa kama tutakutanaga au
Hivi mlishika picha ya mwisho wewe na yeye?
tumeshika cha mwisho. Na nasikia huzuni tu sana.
Ya, mlikuwa sehemu gani?
Sisi tulikuwa hapo kwao ndo tulishika picha.
Mhm.
Tena kusikia nyingine huko huko ndo ataenda tunashika huko huko.
Pale pale atakapoondoka ndio mtashika picha zingine pale.
Eh,
Ya, unaweza kuambia nini labda watu waliokuwa naye kwenye mziki na watu wote waliompenda hapa? Kwa upande wako unaweza kuambia kitu gani?
naweza nikamwambia wazidi kumwombea Mungu afike salama, na wale wanao wasanii wenzake wafanye kitu kizuri na mambo kama na hayo, na namshukuru Mungu sana.
Ya, lakini watu wanasema kwamba hutaki kuhuzunika kwa sababu anapoenda kule anaenda kutengeneza mambo mazuri hata kwako na kwa familia nzima.
Ni mambo mazuri yanatusogeza mbele na kama mambo kama na hayo, lakini lazima uwe na huzuni juu ni mtu ushazoeana naye. Sio tuko nao utaenda utalipa hata nauli unafika. No, lazima niwe na huzuni sana.
Ni sehemu ambayo kuna umbali fulani hivi.
Kuna umbali, aha, kuna umbali fulani kabisa.
Mm.
Pia utalipa nauli hata nende nikamuone Rebo, haiwezekani kabisa.
Ya, mbona amekuacha? Wewe labda ulikuwa upo kwenye hatua na yani hatua yako wewe na yeye iko tofauti kidogo.
Iko tofauti, yeye na fomu yake, mimi na fomu yangu.
Naona fomu yako ndio maana da sasa. Da, vipi sasa una wewe kama wewe na familia nzima mnajisikiaje labda kumuona Rebo ameondoka? Maana mara nyingi Rebo alikuwa anakuja kutafutwa sana hapa. Rebo, Rebo, Rebo. Labda unaonaje hivyo?
Na ni huzuni sana tena sana, na mambo mengine nakuwa kama ni furaha. Unaona mambo kama na hayo.
Kwa upande mwingine ni furaha.
Kwa upande mwingine ni furaha, kwa upande mwingine ni huzuni. Juu furaha anaenda huko anatengeneza mambo mazuri, na huzuni anaenda huko hautaonana tena. Unaona kwa kwenye simu, na lakini kuongea naye kitu tulikuwa tunaongea naye humu haitakuwepo tena.
Hivyo kama dada yake, mziki gani ulipenda kwake?
Muziki wake nilipenda muziki sana, nilipenda ule wa Tenja.
Etenja.
Mm.
Aliimbaje Rebo? Eh,
Ah, eti shai ondela shai na muziki.
mm. Kidogo basi, hata kidogo ile sauti ya mdogo wako jamani, hata kidogo tu, kidogo ile sauti ya mdogo wako hivi kidogo tu, hata ka sekunde ngapi hivi watu wasikie kwamba mdogo wako aliimba hivi.
Ah, sauti ya mdogo wangu. Ah,
Mm.
nileane seliba shai ondela shai na mambo kama na hayo.
Mambo kama haya.
Mimi nashinda hata kuimba kwa kuona
Mm. Huzuni sana hivi, unaweza ukalia, unaweza ukatoa machozi.
huzuni sana. Mm.
Okay. Tukiwa tunakuacha kwenye mic na natumaini kwamba watu wote wanakupata, mashabiki wote wa Rebo pamoja na True Music kwa ujumla wanataka kujua wewe ni mshabiki wao au wewe sio mshabiki wao.
Mimi ni mshabiki wao.
Wewe sio mshabiki wa Nyago au Nyago hujawahi kumsikia?
Mm. Bado.
Hujawahi kumsikia?
Namsikia kwenye muziki.
Lakini ushawahi kumuona yeye?
Nishawahi kumuona.
Ushawahi kumuona? Yukoje yule kijana?
Mm. Kwa hiyo tu zinafuatilia skendo zake, siwezi nikasema yuko hivi au yuko hivi.
Mm. Kwa hiyo hujawahi kufuatilia skendo zake hivi?
Ah, sijawahi kufuatilia.
Du, hivi Folo na Nyago nani unaona yuko fresh?
Follow.
Folo yuko fresh.
Yuko fresh sana.
Kitu gani kwa Folo unaona kiko fresh?
Kuimba kwake, jinsi alivyo tu namfurahikiaga sana.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini tulikuwa tunasikia mdogo wako Folo ndo mtu wake, ndo tulikuwa tunasikia.
Sana kabisa. Ah, siwezi nikajua, lakini wasanii, najua wasanii kwa wasanii wanakuwa wanapendana, hiyo nakuaga.
Mm. Mm.
Napendanaga, lakini Folo walikuwa shika na Rebo kama kaka na dada.
Okay.
Unaona? Lakini kabla hawajakuwa kwa ya usanii, ilikuwa ni mtu na mtu wake.
Na mtu wake.
Unaona? Sasa hivi wakakuwa kwa mambo ya usanii, ikaonekana Rebo akakuwa dada yake ya Folo.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa anafanya kitu kimoja tena kwa ya mke na mke na nani na mume. Ikaonekana.
Hamna, wakuwe nini, wakuwe pamoja tu, wakuwe naitana kaka na dada.
Okay, hivi una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Wewe ulisema wewe ni bade au kuzaa na wewe babade?
Ah, sikuzaa, nilizaa mmoja.
Ulizaa mmoja, eh. Basi poa, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
BIN K TV.